DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Natumai umeshinda vyema popote ulipo. DW Kiswahili imekuandalia matangazo ya dakika 60 ya habari, uchambuzi na makala. Kwa niaba ya wote watakaosikika, mimi ni Babu Abdalla.
DW habari za ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari wake. Urusi yaushambulia kwa makombora mji wa bandari muhimu ya kusini mwa Ukraine, Odessa. Mkutano wa kuchangisha fedha kwa ajili ya Syria wagubikwa na vita vya Ukraine. Na Umoja wa Mataifa walaani kuongezeka kwa machafuko nchini Sri Lanka. Habari kamili. Kiev. Urusi imeushambulia kwa makombora mji wa bandari wa kusini mwa Ukraine wa Odessa saa chache tu baada ya ziara ya rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel. Mapigano makali yanaendelea mashariki na kusini mwa Ukraine, huku maafisa wakisema kuwa zaidi ya wapiganaji 1,000 wa Ukraine, wakiwemo mamia ya waliojeruhiwa, bado wamejificha katika kiwanda kilichozingirwa cha Azovstal katika mji ulioharibiwa kwa vita wa Mariupol. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock alikuwa kiongozi wa kwanza wa ngazi ya juu kutoka serikali ya Ujerumani kuzuru Ukraine tangu Urusi ilipoivamia nchi hiyo. Baerbock alilitembelea eneo la Bucha nje ya mji mkuu Kiev, ambako wanajeshi wa Urusi wanatuhumiwa kufanya uhalifu wa kivita.
Zugleich ist es ein Ort,
Hili ni eneo ambako uhalifu mkubwa usioelezeka sio tu umetokea, bali pia umeonekana. Tunaweza kutoa mchango mdogo kwa kusaidia katika uchunguzi wa uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya ubinadamu kama jumuiya ya kimataifa kwa kukusanya ushahidi, kwa kuhakikisha kwamba wahalifu wanawajibishwa.
zur Rechenschaft gezogen werden.
Ziara ya Baerbock imekuja wakati kukiwa na ukosoaji wa jinsi Berlin inavyojikokota katika kuonyesha mshikamano na Ukraine katika vita hivyo. Brussels. Wafadhili wa kimataifa wamehudhuria mkutano wa sita mjini Brussels wa kuchangisha fedha za kuisaidia nchi iliyoharibiwa kwa vita Syria, wakisema Wasiria hawapaswi kusahaulika hata wakati vita vya Ukraine vimekamata hisia za ulimwengu. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema wakati akilifungua kongamano hilo kuwa maoni ya ulimwengu inaonekana kutoweza kuishughulikia mizozo kadhaa kwa wakati mmoja. Amekiri kuna aina fulani ya uchovu miongoni mwa wahisani, akiongeza kuwa kwa sasa vichwa vya habari vimesheheni tu mzozo wa Ukraine. Mkutano wa mwaka jana wa wafadhili ulichangisha jumla ya dola bilioni 6.4 ambapo fedha hizo zilitumika kuwasaidia Wasiria na nchi jirani zinazowahifadhi wakimbizi wa Syria na sio kutumiwa na serikali ya Damascus. Kongamano la leo limezileta pamoja karibu nchi 70 na taasisi za kimataifa yakiwemo mashirika ya Umoja wa Mataifa. Seoul. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk-yeol ameitolea wito Korea Kaskazini kuachana na mpango wake wa silaha za nyuklia ili nayo ipewe msaada mkubwa wa kiuchumi. Yoon ameyasema hayo leo wakati wa hafla ya kuapishwa kuwa rais mpya wa Korea Kusini. Rais huyo mwenye umri wa miaka 61 ameuelezea mpango wa makombora wa Korea Kaskazini kuwa kitisho cha usalama wa kikanda na ulimwengu. Yoon amechukua madaraka ya kuongoza kwa muhula wa miaka 5 katika wakati ambao kuna mvutano mkubwa katika rasi ya Korea, huku Pyongyang ikifanya majaribio 15 ya makombora ya masafa marefu tangu Januari, yakiwemo mawili yaliyofyatuliwa wiki iliyopita. Mwendesha mashtaka huyo wa zamani ambaye alipata ushindi mwembamba kwenye uchaguzi wa Machi amesema angeweza kupeleka msaada wa kiuchumi kwa Korea Kaskazini kama nchi hiyo itaachana na silaha zake za nyuklia. Geneva. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet amelaani machafuko yanayoendelea nchini Sri Lanka wakati ambapo kunashuhudiwa mgogoro wa kiuchumi na kisiasa na kuzitaka mamlaka kuepusha vurugu zaidi. Bachelet amezihimiza pande zote kujizuia na kufanya mazungumzo yenye tija ili kushughulikia kilio cha wananchi baada ya kushuhudiwa makabiliano makali tangu kuanza kwa maandamano ya karibu mwezi mmoja. Rais huyo wa zamani wa Chile ameitaka serikali ya Sri Lanka kuiheshimu haki ya watu kufanya mikusanyiko kwa amani. Maandamano mapya yalizuka leo katika mji mkuu Colombo licha ya amri iliyotangazwa na serikali ya kutotembea nje usiku.
Waziri Mkuu Mahinda Rajapaksa alijiuzulu jana, lakini hiyo haikuituliza hasira za umma ambao unamtaka rais wa nchi hiyo ambaye ni kakake Gotabaya Rajapaksa ajiuzulu pia. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Manila. Mtoto wa kiume wa aliyekuwa dikteta wa Ufilipino Ferdinand Marcos ameapa leo kuwafanyia kazi watu wote baada ya ushindi wake wa kushangaza wa uchaguzi. Amewaambia ulimwengu umhukumu kwa kazi yake ya urais na sio kwa historia ya zamani ya familia yake. Ferdinand Marcos Jr maarufu kama Bongbong amekuwa mgombea wa kwanza katika historia ya karibuni ya nchi hiyo kupata ushindi wa moja kwa moja katika uchaguzi wa rais wa Ufilipino. Marcos alikimbilia uhamishoni kisiwani Hawaii na familia yake wakati wa vuguvugu la umma la mwaka 1986 lililoumaliza utawala wa kimabavu wa baba yake uliodumu kwa miaka 20 na amehudumu katika bunge na seneti tangu aliporejea Ufilipino mwaka 1991, huku asilimia 98 ya kura zikiwa zimekwisha hesabiwa. Matokeo yasiyo rasmi yanaonyesha kuwa amepata kura milioni 31 ambazo ni mara mbili zaidi ya kura alizopata mpinzani wake wa karibu, makamu wa rais Robredo. Algiers. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amefanya ziara ya ghafla nchini Algeria kuadhimisha miaka 60 ya mahusiano ya kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili. Lavrov amefanya mazungumzo na waziri wa mambo ya kigeni Ramtane Lamamra na kuhudhuria hafla ya kuweka shada la maua kwenye mnara wa mashujaa wa vita vya uhuru wa Algeria dhidi ya Ufaransa vya mwaka wa 1954 hadi 62. Vyombo vya habari vya Algeria vimesema Lavrov alipangiwa kukutana na baadaye na Rais Abdelmajid Tebboune. Ziara yake ni ya kwanza tangu Januari 2019 na inakuja wakati juhudi za Ulaya za kutafuta gesi mbadala zikipamba moto. Italia, Uhispania na nchi nyingine wanachama wa Umoja wa Ulaya zimegeukia Algeria wakati zikiweka mipango ya kuachana na utegemezi wake kwa mafuta na gesi ya Urusi. London. Utawala wa muda mrefu wa Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza umeingia katika mkondo mwingine leo ambapo kwa mara ya kwanza katika miongo saba amemkabidhi mwanawe wa kiume na mrithi wa kiti cha ufalme Charles jukumu la kufungua rasmi vikao vya bunge. Hafla hiyo ambayo inahusisha kusomwa kwa hotuba ya malkia ikiutangaza mpango wa serikali bungeni inachukuliwa kuwa ishara muhimu ya jukumu la kikatiba la malkia kama mkuu wa nchi. Uamuzi wa Malkia Elizabeth kumpa jukumu mwanamfalme Charles umechukuliwa na wengi kuwa ushahidi tosha kwamba kipindi cha mpito kinaendelea, ambapo malkia huyo mwenye umri wa miaka 96 ameanza kumwachia mwanawe majukumu yake ya uongozi. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Aliyekusomea taarifa ya habari ni Bruce Amani. Msikilizaji, jioni hii kwenye Dunia Yetu utasikia juu ya ziara ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nchini Uganda. Kipi cha mno kilichojadiliwa huko? Tutakupeleka pia nchini Ukraine ambapo wapiganaji 1,000 bado wamekwama katika kiwanda cha chuma kwenye mji wa Mariupol. Na ushindi wa Ferdinand Marcos unamaanisha nini kwa raia milioni 110 wa nchini Ufilipino?
Unamaanisha jambo kubwa, unamaanisha kwamba watu wa Ufilipino baada ya miaka mingi kupita, 30 na kitu, wanagundua kwamba mapinduzi yaliyomwondoa Ferdinand Marcos yalikuwa ni mapinduzi ambayo hayakuwa na uhalali wowote, japokuwa wakati ule walifikiri kwamba wanafanya kitu kizuri.
Kumbuka, unaweza kuwa sehemu ya matangazo haya. Tuandikie ujumbe kupitia ukurasa wetu wa Facebook na Instagram, nasi tutausoma ujumbe wako hewani. Tafuta DW Kiswahili. Uchambuzi jioni hii unaanzia mjini Dar es Salaam. Siku chache baada ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kutoa ripoti yake inayoonyesha ubadhirifu katika ununuzi wa dawa uliofanywa na Bohari Kuu ya Dawa nchini Tanzania, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefika katika ofisi za taasisi hiyo na kuibua mapya mengine yanayoashiria ukiukwaji wa manunuzi na matumizi mabaya ya fedha za umma. Florence Majani anaripoti zaidi.
Akizungumza katika ziara yake hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim ameshangazwa na taarifa ya watumishi watatu wa Bohari Kuu ya Dawa nchini Tanzania MSD kwenda nchini China kwa siku 61 katika kikao cha kujadiliana Huku akitumia shilingi milioni 215 za Kitanzania.
Watumishi watatu mnatoka hapa, mmekaa siku 61 China, miezi mingapi? Kwenda kujadiliana tu. Itawaingiza kwenye matatizo makubwa, kwa sababu China sisi tuna balozi. Kama mnahitaji kujua kama kuna viwanda mnaweza kufanya navyo visi kazi, mwachie kazi balozi wa Tanzania aliyoko nchini China, hivyo hivyo kwa nchi nyingine afanye hiyo kazi. Na sasa mkitangaza zabuni inakuwa mzuri zaidi, kwa sababu makampuni yatajitokeza yenye interest ya eneo hilo, kwenu hiyo inakuwa rahisi. Sasa nyinyi mmesafiri, mmeenda kukaa huko siku 61, ndio mnaanza kupita wapi jamani, kuna kiwanda hiki.
Pamoja na matumizi hayo mabaya ya fedha za umma, waziri mkuu alisema ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ilibaini kuwa MSD ilinunua vifaa tiba vya shilingi bilioni 9.4 bila mikataba ya manunuzi na shilingi bilioni 3 bila kufuata taratibu za mikataba ya zabuni, huku bodi ya zabuni ikiwa haina taarifa. Malipo mengine ya shilingi bilioni 14.89 kwa wazabuni watano yalitolewa bila mikataba wala makubaliano yanayoeleza msingi wa malipo. Kadhalika, waziri mkuu ameagiza watumishi 16 wa idara ya manunuzi kuhamishwa kutoka katika kitengo hicho, kwani wamebainika hawana sifa za masuala ya manunuzi.
Lakini ripoti hii imeeleza madhaifu mengi, na udhaifu huu sehemu kubwa umejikita kwenye maeneo ya fedha na manunuzi, na hayo ndio maeneo nyeti. Tukivuruga kidogo maeneo haya ya fedha na manunuzi, hatuwezi kufika mbali.
Baada ya kuchambua madudu hayo, waziri mkuu alimtaka mkurugenzi mkuu wa MSD kufanyia kazi madhaifu yaliyoibuliwa katika ripoti ya CAG, huku taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ikitakiwa kuendelea na kazi yake. Amesema sekta ya afya ni sekta nyeti na inagusa maisha ya mwanadamu moja kwa moja, na hivyo akashauri isichezewe. Walipotafutwa MSD kuzungumzia maagizo hayo ya waziri mkuu, msemaji wa bohari hiyo ya dawa Eti Kusiluka alisema kwa sasa hawawezi kuzungumza lolote kwa kuwa wapo katika vikao vya ndani. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Florence Majani wa DW.
Na bado tukituama ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania na Uganda zimekubaliana kuondoa vizingiti ambavyo havihusiani na kodi kati ya mataifa hayo mawili ili kuinua viwango vya biashara na uwekezaji Afrika Mashariki. Makubaliano hayo yamefikiwa huku Rais Samia Suluhu Hassan akianza ziara rasmi ya siku mbili kwa mwaliko wa Rais Yoweri Museveni ambaye amempokea Ikulu ya Entebbe. Mwandishi wetu Lubega Emmanuel ametuma ripoti ifuatayo.
Hatua ya kuondoa vizingiti hivyo maarufu kama NTBs inafuatia majadiliano kati ya maafisa wa ngazi za juu kutoka Tanzania na Uganda waliokutana mwezi Januari mwaka huu. Marais hao wawili wameagiza kwamba maafisa watendaji wawe wakikutana kila mwezi kuona kwamba vizingiti vyovyote vinavyojitokeza vinashughulikiwa ili kuimarisha biashara kati ya nchi hizo mbili na pia Afrika Mashariki. Rais Samia Suluhu amesema
And this visit today has provided
ziara hii inatupa fursa nyingine kuimarisha ushirikiano wetu, kukuza uchumi wetu, kuhakikisha kuwa unawafaidi wananchi wa Afrika Mashariki hadi mashinani.
grassroots level.
Naye mwenyeji wake Rais Yoweri Museveni ameongezea hivi:
Because there is no tension between Tanzania and Uganda.
hakuna uhasama wowote kati ya Tanzania na Uganda. Kwa hiyo kazi yetu ni kushughulikia usalama, miundombinu na uchumi.
Biashara.
Miongoni mwa kero kubwa kwa wafanyabiashara nchini Uganda na katika mataifa ya Afrika Mashariki imekuwa ada inayotozwa magari ya mizigo, hii ikiwa ni dola 520 kwa kila gari ya kigeni inayopitia barabara za Tanzania. Lakini sasa magari yatakuwa yakitozwa dola 10 tu kwa kila kilomita 100, ikimaanisha kuwa kati ya Mtukula na Dar es Salaam umbali wa kilomita 1500 hivi za barabara yatalipa dola 150 za Kimarekani. Waziri wa masuala ya kigeni wa Uganda Henry Okello Oryem ndiye amesoma taarifa ya pamoja baada ya kikao cha ikulu ya Entebbe.
Toka itoa wana watu kitu inaitwa non-tariff barriers, vitu ambayo inakomisha biashara baina ya Uganda na Tanzania. Kwa hiyo vitu kama ma taxes ambayo haitakikana, ma charges ambayo haitakikana, hizo yote nataka kutoa, wacha biashara endelee mzuri.
Pande zote mbili zimekubaliana kuruhusu shehena za sukari ya tani 10,000 kuuzwa Tanzania ili kuziba upungufu wa bidhaa hiyo nchini humo. Wakati huo huo, Uganda itasambaza nyaya za umeme kuweza kukidhi mahitaji katika mikoa ya hadi Mwanza.
Pia Tanzania itaagiza bidhaa za matibabu zinazotengenezwa Uganda. Hadi wakati wa kuandaa taarifa hii, Rais Samia Suluhu yumo katika kikao na wafanyabiashara wa Uganda na Tanzania ambapo wanashauriana kuhusu masuala mbalimbali yanayodoroza shughuli za biashara, uchukuzi na uwekezaji kati ya mataifa hayo mawili. Lubega Emmanuel, DW, Kampala.
Nam, asante Lubega Emmanuel kwa ripoti hiyo. Shindano la urembo la Miss Rwanda limesitishwa kwa muda kwa madai kuwa washiriki walidhalilishwa kingono kufuatia kukamatwa kwa mwandaji wa shindano hilo. Shirika la upelelezi la Rwanda limesema mwandaji huyo anayefahamika kwa jina la Prince Kid alikamatwa mnamo Aprili 27 kwa uhalifu unaohusiana na unyanyasaji wa ngono. Ili kupata undani juu ya sakata hii ya kusitishwa kwa shindano la urembo la Rwanda, nimezungumza na mwandishi wetu kutoka Kigali, Janvier Popote, na kwanza anaelezea hisia za Wanyarwanda baada ya kusitishwa kwa shindano hilo la urembo.
Hili shindano limekuwa likikosolewa sana na watu, yaani kuna watu ambao wanasema ni shindano ambalo ni la maana sana kwa kuwa linainua vipaji vya wasichana na wanaoshinda wanakuwa na zawadi nyingi, kuna vitu vingi wanavipata mle ndani, lakini watu upande mwingine, hasa wale ambao wanathamini sana utamaduni wao na waonesha mmomonyoko wa maadili ambao unasababishwa na uwepo wa shindano hilo, wanasema kwa mfano, ukimchukua mwanamke ukamweka kwenye shindano akaja kushinda kwa sababu ya urembo wake akapata hizo tuzo zote, inatoa taswira isiyokuwa nzuri kwamba mwanamke kuweza kupata vitu mpaka awe mrembo, na wale ambao hawajaingia kwenye shindano wenyewe wanaonekana kwamba wanajiona kwamba hawafai kwenye jamii.
Bwana Popote, ofisi ya upelelezi ya Rwanda imefikia wapi katika uchunguzi wao kuhusu tuhuma hizi za unyanyasaji wa kingono?
Siku ya jana alikuja kukamatwa kiongozi mwingine ambaye alikuwa Miss Rwanda kwa mwaka 2017, Iradukunda Elsa. Huyo kiongozi alikamatwa jana, nafikiri bado wako naye, jarida halijafikishwa katika ofisi ya mwendeshaji wa mashtaka. Yeye sasa anakabiliwa na tuhuma gani? Kama pengine ulivyofuatilia ni kwamba siku za nyuma huyo Ishimwe Dieudonné, mkurugenzi wa Rwanda Inspiration Backup, alipokamatwa anahusishwa na makosa ya ubakaji, lakini pia unyanyasaji wa kingono. Iradukunda Elsa, huyo Miss Rwanda wa 2017, yeye hatia inayomkabili ni kwamba kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na ofisi inayohusika ni kwamba yeye alikuwa anawatafuta wasichana ambao inadaiwa walibakwa ama kufanyiwa unyanyasaji wa kingono. Anawatafuta, anawaambia wabadili kile walichoongea kwenye ofisi ya upelelezi. Na katika kulielewa hili ni kwamba yeye alikuwa ni mpenzi, alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na huyo aliyekamatwa, yani huyo kiongozi wake wa kazini ya mwandaaji ya.
Mwandaji wa shindano hilo. Sasa hawa washiriki wa zamani wa Miss Rwanda kwa mfano wanaodaiwa kudhalilishwa kingono, je, hadi kufikia sasa wamezungumza lolote aidha kupitia wakili wao?
Hawajazungumza chochote kwa kweli, lakini ukiangalia kwa mfano kuna mmoja ambaye aliwania taji hilo kwa mwaka jana 2021, anaitwa Amanda Akaliza. Alienda Twitter siku ambayo Ishimwe Dieudonné alipokamatwa mwezi uliopita, alienda Twitter akasema nafurahi kwamba fulani kakamatwa, na mimi binafsi kuna kitu, kuna stori yangu ambayo watu hawajaijua, lakini kuna mambo niliyaona ambayo si mazuri, na akatoa mwito kwa wasichana wengine kwamba wote wasimame wazungumzie kilichowakuta.
Upi mustakabali wa shindano la Miss Rwanda na kusitishwa kwa shindano hilo kutakuwa na athari gani kwa tasnia ya burudani na mashindano ya urembo nchini humo?
Hili shindano linaweza likapigwa marufuku kabisa, hasa ukizingatia siku chache zilizopita wakati akiwa kwenye mkutano wa chama tawala, Rais wa Jamhuri ya Rwanda Paul Kagame akizungumzia hizo hatia ambazo zinamkabili Ishimwe Dieudonné, mwenyewe alisema kwamba alivyofuatilia kwamba hili shindano kwanza analiona kama shindano lisilokuwa na maana.
Ni mwandishi wetu huyo kutoka Kigali, Janvier Popote, kama nilivyozungumza naye kuhusu kusitishwa kwa shindano la urembo la Miss Rwanda.
DW tunavuma kwa kishindo.
Bila shaka tunavuma kwa kishindo tukiangazia taarifa nyingine zilizogonga vichwa vya habari za ulimwengu. Moja kwa moja tuelekee huko nchini Ukraine ambapo nchi hiyo imesema zaidi ya wapiganaji 1,000 bado wamekwama katika kiwanda cha chuma cha Azovstal Kwenye mji wa Mariupol, wakati ambapo waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock ameahidi kuwa jumuiya ya kimataifa itawajibisha waliohusika na mauaji ya raia kwenye mji wa Bucha. Grace Kabogo na maelezo.
Naibu waziri mkuu wa Ukraine Irina Vereshchuk amesema mamia ya wapiganaji hao wamejeruhiwa, wengine wakiwa wamejeruhiwa vibaya na wanahitaji kuondolewa mara moja. Vereshchuk ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuongeza shinikizo kwa Urusi ili iruhusu wote waliojeruhiwa na wengine ambao sio wapiganaji waondoke kwenye eneo hilo la kiwanda. Meya wa mji mkuu wa Ukraine Kiev, Vitali Klitschko, amesema kwamba karibu theluthi mbili ya wakazi wa mji huo wamerejea baada ya kuondoka kwa wingi kutokana na uvamizi wa Urusi. Akizungumza na waandishi habari, amesema kabla ya vita watu milioni 3.5 waliishi Kiev na sasa theluthi mbili wamerejea. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock ameahidi kwamba jumuiya ya kimataifa itawawajibisha waliohusika na mauaji ya raia kwenye mji wa Bucha. Ahadi hiyo ameitoa leo wakati wa ziara yake kwenye mji huo ulioko kwenye viunga vya mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Mwanadiplomasia huyo wa Ujerumani amesema uhalifu mkubwa umefanywa Bucha wakati wa uvamizi wa Urusi.
Zugleich ist es ein Ort,
Hili ni eneo ambako uhalifu mkubwa usioelezeka sio tu umetokea, bali pia umeonekana, na ndiyo maana ni muhimu sana kwa mimi kuwa hapa leo. Tunaweza kutoa mchango mdogo kwa kusaidia katika uchunguzi wa uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya ubinadamu kama jumuiya ya kimataifa, kwa kukusanya ushahidi, kwa kuhakikisha kwamba wahalifu wanawajibishwa.
zur Rechenschaft gezogen werden.
Aidha, Baerbock pia ametangaza kuwa Ujerumani itaufungua tena ubalozi wake mjini Kiev. Waziri huyo wa Ujerumani pia amesema Ukraine inapaswa kuwa mwanachama kamili wa Umoja wa Ulaya, ingawa hakutokuwa na njia ya mkato ya kuwa mwanachama. Naye mkurugenzi wa idara ya ujasusi ya taifa ya Marekani Avril Haines amesema nchi yake inaamini kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin anajiandaa kwa mzozo wa muda mrefu nchini Ukraine na kwamba ushindi wa Urusi katika eneo la Donbas huenda usivimalize vita hivyo. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya watu milioni 8 wanakadiriwa kuwa wakimbizi wa ndani kutokana na vita vya Urusi nchini Ukraine. Umoja huo umesema idadi hiyo ni nyongeza ya zaidi ya watu milioni 5.9 wa Ukraine waliokimbia nchi hiyo tangu Urusi ilipoivamia Ukraine Februari 24. Ama kwa upande mwingine, mkuu wa ujumbe unaofuatilia haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Ukraine, Matilda Bogner, amesema maelfu ya watu wameuawa kuliko idadi kamili iliyotolewa ya watu 3381. Bogner amewaambia waandishi habari mjini Geneva kwamba idadi hiyo ni zaidi kwa sababu Mariupol umekuwa mji wa maficho ambako sio rahisi kupata taarifa, hivyo imekuwa vigumu kwao kupata taarifa zilizothibitishwa kikamilifu.
Nam, asante Grace Kabogo. Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba mamia ya waandamanaji wamefika mbele ya ofisi za baraza la uchaguzi nchini Ufilipino kupinga matokeo yasiyo rasmi yanayoonyesha kuwa mtoto wa marehemu dikteta Ferdinand Marcos anaweza kuchaguliwa kuwa rais wa nchi hiyo. Marcos ameapa kushirikiana na watu wote nchini humo na kuitaka dunia isimuhukumu kutokana na mizizi ya familia yake. Ushindi wake unamaanisha nini kwa raia milioni 110 wa Ufilipino? Swali hilo nimemuuliza mchambuzi wa siasa za kimataifa Marcel Hamduni akiwa mjini Mwanza, Tanzania.
Unamaanisha jambo kubwa, unamaanisha kwamba watu wa Ufilipino baada ya miaka mingi kupita, 30 na kitu, wanagundua kwamba mapinduzi yaliyomwondoa Ferdinand Marcos yalikuwa ni mapinduzi ambayo hayakuwa na uhalali wowote, japokuwa wakati ule walifikiri kwamba wanafanya kitu kizuri.
Unadhani ni kitu gani kinachowashawishi wapiga kura kuchagua viongozi ambao familia zao tayari ziliwahi kuwa madarakani? Hasa mfano wa Bwana Marcos, uongozi wake miaka 36 iliyopita ni uongozi ambao ulikuwa umetiwa doa.
Ulitiwa doa, lakini kumbe doa lenyewe lilikuwa limetengenezwa na watu waliokuwa na nia mbaya katika nchi ya Ufilipino. Sisi watu wa nje tunasijui vizuri kama ndani ya Filipino, lakini kwa ujumla wake ni kwamba Ferdinand Marcos alikuwa ametengeneza mazingira ya kuifanya Ufilipino iwe sehemu moja hapo ya sehemu muhimu kabisa duniani. Sote tunajua kwamba hakuna sehemu iheshimika na Rome na Vatican au na mapapa wakati ule kama Ufilipino ya Marcos. Huo ndio ukweli wa mambo. Kwa hiyo wameona kumbe afadhali yazimu ili kujualo, maana halikuli likakwisha. Kwa hiyo wakagundua kwamba Marcos na kwa familia yake bila shaka ilikuwa ni zimu lenye kuwajua Filipino vizuri, haliwezi wakaishilizia mbali.
Hivi sasa ni kwa nini siasa za urithi zimeanza tena kupata umaarufu duniani?
Na ndo hilo kwamba watu wanarejesha kumbukumbu.
Watu wanarejea katika maandishi na wanarejea katika alama za nyakati na kujifunza kwamba fitina za watu wa Ulaya Magharibi zilikuwa kubwa mno na zina nguvu kubwa, na wakati ule ilikuwa ni vigumu sana kupambana nazo, kwa sababu kwenye vita baridi ilikuwa ukichukiwa na Marekani utakuwa umechukiwa na ulimwengu bila kujua. Na kwa msingi huo watu wanajifunza vitu, wanaona hapana, kumbe sivyo hivi, tumeaminishwa kinyume na uhalisia wa mambo. Kuna siku watu watakumbuka mambo yaliyofanyika, watayalinganisha na mambo ya sasa na kuona kwamba ukweli haswa ulikuwa upande gani. Kwa hiyo kinachofanyika sasa ni kwamba watu wenye akili wamesoma, wakadadavua mambo, wakaona ukweli, na hao waliodadavua mambo na kuona ukweli miongoni mwa wasomi maeneo mbalimbali, na hao wanakuja kuambia watu ukweli wa mambo ulivyokuwa, kulikoni hizi propaganda zilikuwa zimepigwa.
Tuachane na huo mfano wa Ufilipino, tuje barani Afrika. Hii fikra kwamba viongozi wa bara la Afrika baadhi wanaweka mazingira kuwaandaa watoto wao kuingia madarakani, je, ni kweli?
Na naliangalia jambo hili kwa mashaka makubwa. Kwa mfano hapa Tanzania ambako mimi nazungumza kutokea, tuna Hussein Mwinyi. Huyu Hussein Mwinyi rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi la Zanzibar, ambayo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano, alikuwa ni mtoto wa mzee Sheikh Ali Hassan Mwinyi, mzee wa Ruksa. Huyu anakumbukwa kwa mema mengi katika taifa letu. Pengine kumekuwa na maneno mengi juu ya watu kutokurithi na haki ya kurithi utawala wa baba zao, lakini tofauti inakuja kwamba hawa watu wanachaguliwa na watu vile vile, hawachaguliwi na mamlaka tu. Hata kama katika Afrika kumekuwa na shutuma kwamba mara nyingi mamlaka zinazokuwa madarakani ndo zinazochagua watu, lakini mtu kama Mwinyi kachaguliwa na watu na anaongoza vizuri sana Zanzibar leo. Mtoto huyu mzee Mwinyi anafanya kazi njema mno iliyotukuka, inapendeza mno.
Ni mchambuzi wa siasa za kimataifa Marcel Hamduni, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita. Nam, swadakta kabisa. Bila kupoteza wakati, kwenye laini ya simu nimemzuia Sale Mwanamilongo. Sale, samahani sana, naona muda kidogo leo umekuwa na wivu na sisi, lakini uwanja ni wako.
Asante, muda umetupa kisogo babu. Kwa hiyo kama kawaida, mitandao ya kijamii na mengi tu, lakini kabla ya yote ni wacha nimkumbushe msikilizaji wetu kwamba anaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii ya DW Kiswahili ya Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa kutafuta tu DW Kiswahili ili aweze kupata mengi zaidi kutoka DW Kiswahili kama vile video, makala na habari za ziada. Kwenye mitandao ya kijamii ni huko nchini Ukraine ambako Rais Volodymyr Zelensky anamtunuku tuzo ya heshima ya rais mbwa aliyepewa jina la Patron, inayomaanisha boss, kwa huduma zake tangu uvamizi wa Urusi. Mbwa huyo katika mwezi Aprili pekee amegundua mabomu zaidi ya 90 na hafla ya tuzo hiyo ilihudhuriwa Ikulu na Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ambaye alifanya ziara nchini Ukraine.
Naam, watu wanasemaje?
Kwa kweli kwenye maoni John Gato anasema hizi mbwa zetu sisi huku nyumbani kazi ni kula ugali na kuzunguka mitaani tu, hawaoni kinachoendelea huko Ukraine. Na Milei George anasema Zelensky anapenda vituko sana, hajamaliza vita tayari ameanza kutoa mishale.
Sale,
Kwa hiyo naam.
Sale, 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 samahani, nitakukata hapo, umenichekesha sana. Unasema mbwa wetu kazi ni kule ugali tu na kuzunguka mitaani, sio?
Yeah, asante babu,
Mwelekezi wangu Sale ameniambia kwamba muda hauwezi kuniruhusu kuweza kuendelea mbele, lakini asante sana kwa kutufahamisha mengi yaliyopata nafasi kwenye mitandao ya kijamii. Asante sana Sale.
karibu babu.
Naam, huyo alikuwa ni Sale Mwanamilongo akinifurahisha hapo kutokana na baadhi ya ujumbe uliotumwa na wasikilizaji wetu kuhusu mbwa wa maeneo yetu Afrika Mashariki.
Lakini tukiangazia sasa ujumbe kama ulivyotumwa kwenye ukurasa wetu wa Facebook kwa upesi upesi tu, Ramadhan Matali wa Singida, Tanzania anasema kila laheri rais wetu Samia katika ziara yako huko nchini Uganda iwe yenye mafanikio. Nitakomea hapo kwa sasa, lakini tunaomba radhi, ipo ngwe ya pili ya kusoma ujumbe wako, bila shaka tutakuwa na muda mwafaka zaidi.
DW Mbiu ya mnyonge.
Wanawake nchini Afrika Kusini wameendelea kuwa na wasiwasi kufuatia manyanyaso ya kijinsia yanayozidi kutamalaki katika jamii hapa Afrika Kusini. Pamoja na hatua kupigwa baada ya Rais Cyril Ramaphosa kutia saini sheria mpya inayolenga kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili unaofanywa dhidi ya wanawake na wasichana nchini Afrika Kusini, lakini wapo wenye mashaka kama sheria hiyo italeta mabadiliko. Umoja wa Mataifa unasema kiwango cha mauaji ya wanawake nchini Afrika Kusini ni karibu mara 5 zaidi kuliko mataifa yote duniani. Hii ni Mbiu ya Mnyonge, ukiwa nami Bryson Bichwa hapa Pretoria nchini Afrika Kusini. Leo tunamulika vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia vinavyofanywa na wanaume dhidi ya wanawake wa Afrika Kusini, na huu ndio mwanzo wa makala hii. Twende sambamba mpaka mwisho. Mfumo wa utawala hapa Afrika Kusini umempa kipaumbele kikubwa mwanamke bila kujali umri, rangi, dini, kiwango cha mapato, uwezo, taaluma, kabila, familia anayotoka, kanda anayotoka au taifa analotoka. Popote pale alipo mwanamke nchini humo ni mwiko kuguswa au kunyanyaswa ama na wanaume au viongozi, awe yupo kazini, nyumbani ama katika pitapita zake. Zena Maulidi ni mkazi wa Pretoria.
Yaani mtoto mwanaume hapa hana, yani baba kwa ujumla wake, yani ni nothing, kwamba yani baba hawezi kujitetea kwa lolote, si kwa mama, si kwa mtoto.
Lakini pamoja na kipaumbele walichopewa wanawake nchini humo, bado ulimwengu unaendelea kushuhudia kila aina ya ukatili unaofanywa dhidi yao katika maisha ya kila siku. Kwa mujibu wa mtandao wa Safer Space wa Afrika Kusini unaoshughulika na masuala ya uhalifu wa unyanyasaji wa kijinsia, asilimia 25 mpaka 40 ya wanawake wa Afrika Kusini wamekumbana na manyanyaso ya kingono ama ukatili mwingine katika maisha yao. Huu ni ushuhuda wa kuhuzunisha kutoka kwa Bifindile Nsomba aliyepitia kila aina ya unyanyasaji ikiwemo kubakwa, kupigwa kisha kukosa haki mahakamani.
They are killing us inside the court where we're supposed to be protected. I'm not protected inside the court.
Akiwa mbele ya Rais Cyril Ramaphosa, mama huyu anamlaumu rais wake kwa kushindwa kudhibiti vitendo hivyo hapa Afrika Kusini.
I'm not President, why don't you start from 20 to from 50 going upwards?
Wito umekuwa ukitolewa mara kwa mara ukiwataka watu nchini humo kuheshimu sheria, huku wanaume wakiombwa kuacha mara moja kuwapiga wake zao, lakini hali bado ni tete. Wanaharakati na watetezi wa haki za binadamu wanasema vitendo hivyo huchochewa na kiwango kikubwa cha matumizi ya madawa ya kulevya humu nchini, na tatizo kubwa lipo kwenye malezi, kama anavyofafanua Bizena Maulidi.
Siku zote maadili ama kumfunza kijana ili aweze kuishi na familia yake bora, aiweze kuikuza, ni kuanzia chini, kwamba yule mwanamume ambaye unamkuza anaendeleaje mpaka kwenda kwenye familia yake, kwenda kuunda familia bora, kwamba kuanzia chini mtoto mdogo anaachiwa tu afanye anavyoweza. Huyo mwanaume kesho atakuwa ni baba wa aina gani? Aanze kuvuta madawa, bangi, kila aina ya madawa ya kulevya. South Africa imekuwa ni wazi, imekuwa ni kitu cha kawaida.
Umoja wa Mataifa unasema kiwango cha mauaji ya wanawake hapa Afrika Kusini kimekithiri sana, na takwimu za hivi punde kutoka umoja huo zinasema kwamba nchi hii inaongoza duniani kwa ukatili dhidi ya wanawake. Pamoja na yote hayo, Bi Matilda Laseko ambaye ni meneja wa haki za wanawake katika kituo cha kutetea haki za binadamu kutoka chuo kikuu cha Pretoria anasema unyanyasaji wa kijinsia ulitekelezwa zaidi wakati wa sheria ya kutotoka ndani, pale watu walipokuwa wamejifungia majumbani mwao ili kudhibiti kuenea zaidi kwa virusi vya gonjwa hatari la Uviko 19.
Zile lockdown ambazo zilifungia wamama manyumbani na wale perpetrators wa domestic violence, for example, wale rapist ambao wamekuwa wakiishi nao, ilifanya situation iwe worse.
Kwa sababu sasa hautoki na uendi, so mko pale pale na your perpetrator.
Mapema mwezi Februari mwaka huu, Rais Cyril Ramaphosa alitia saini sheria mpya inayolenga kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili unaofanywa kwa wanawake na wasichana hapa Afrika Kusini. Hii inafuatia ahadi aliyoitoa Septemba mwaka 2019 Rais alipoelezea azma yake ya kupambana na unyanyasaji wa kijinsia Afrika Kusini, ambapo matokeo ya ukatili dhidi ya wanawake yamekuwa yakiripotiwa kwa wingi.
This is the time to come together as a nation to confront our problems directly.
Huu ni wakati wa kuungana pamoja kama taifa kutatua matatizo yetu moja kwa moja.
The nation is mourning the deaths of several women and girls who were murdered by men.
Taifa linaomboleza vifo kadhaa vya wanawake na wasichana waliouliwa na wanaume. Mauaji haya yameleta uchungu na ghadhabu kubwa kote nchini kwa sababu vitendo vya ukatili wa aina hii vimekuwa vya kawaida katika jamii yetu.
These killings have caused great pain and outrage throughout the country because acts of such brutality have become all too common in our communities.
Pamoja na wengi kukaribisha sheria hiyo, lakini wapo wenye mashaka kama italeta mabadiliko. Huyu hapa tena ni Bizena Maulidi, mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu na mkazi wa hapa Pretoria.
Isaidie wapi? Iwezi kasaidia, kwa sababu ndo kama huyo nilivyokuwa nimeongea kipindi cha mwanzo kwamba baba huyo huyo mwanzoni, yani from the beginning baba ashaanza kuvuta bangi, anavuta madawa nini, alafu ndani aje apate mke, ataishi naye vipi? Ni ngumi mkononi hapo. Kwa mama huvuti madawa, baba anavuta madawa, pesa hakuna, baba anahitaji pesa kutoka kwako ambayo labda alikupa ya matumizi, mama weka hii hela, kwa anahitaji aende akavute, wewe unamnyima, itakuwaje? Lazima kushikie kisu hapo, utatoa hela. Cha msingi yani kama nilivyosema, narudia tena, yani niseme kwa wale viongozi wa jamii kwa ujumla watoe elimu kwa mifano, yani waonyeshe kutoka kwetu sisi wageni kwamba sisi wageni katika nchi zetu, na tunaukoga tunawaelezea kwamba si katika nchi zetu bwana, baba ndo kiongozi na siku zote baba ndo mwenye nyumba. Kwa hiyo kwa South Africa hapa hamwezi kuwa na maadili mema kutokana na wababa mmefanya ndo madekio, yani mababa ndo wakufutia miguu, baba ni nothing ndani ya nyumba.
Mtetezi wa haki za wanawake katika Chuo Kikuu cha Afrika Kusini UNISA, Bi Boitumelo Sekonyane, yeye anaeleza matumaini yake baada ya sheria hiyo kufanyiwa marekebisho na kuidhinishwa.
We face problems within the police system where when you go report your crime, especially as men, they don't take it seriously.
Tunakumbana na matatizo tunapokwenda kuripoti uhalifu, hasa tunapopokelewa na polisi mwanaume. Hawachukulii taarifa zetu kwa uzito.
Therefore, if this law is practiced and this policy is actually practiced as a legislation that is active and efficient within our local municipalities, then I believe that what we can expect is justice at the end of the day.
Sasa basi, kama sheria hii itatekelezwa kwa vitendo ndani ya manispaa zetu, ninaamini kwamba mwisho wa siku tunaweza kutarajia haki. Hata hivyo, kulingana na mashirika ya kiraia na wataalamu wa Umoja wa Mataifa, sera za serikali zinajikokota kwa mwendo wa kinyonga kujibu utata wa tatizo la unyanyasaji wa kijinsia nchini humo. Kesi mahakamani bado huchukua muda mrefu kushughulikiwa na waathirika wanashindwa kupata ulinzi wao, bila kusahau kwamba maeneo na mashirika yanayoweza kuwapa hifadhi kwa muda yamekosa ufadhili. Huyu hapa ni Bi Findile Nsomba akitoa ushuhuda mbele ya Rais Ramaphosa.
We attend the case for 5 years. And babe ama lawyer, wama perpetrators, they are killing us. And you allowing
Hao wanasheria pamoja na wahusika wa vitendo hivyo ndio wanaotuua na umewaruhusu watufanyie unyama, Mheshimiwa Rais.
to kill us. They are killing us inside the court where we're supposed to be protected.
Wanatuua mahakamani pahala ambapo tunapaswa kulindwa.
I'm not protected inside the court. I'm not protected ngaphandle court.
Yaani silindwi mahakamani na nje pia.
I have 5 operations on my stomach for all the survivors of South Africa.
Nimefanyiwa upasuaji tumboni kutokana na kipigo. Kwa niaba ya manusura wote na kuomba Rais ukataze unyama huu kuanzia sasa na kuendelea.
President, I don't want to start from 20, from 50 going upwards.
Na kuomba na kuomba na asante.
I'm begging you. I'm begging you right now. Thank you.
Ni kwa sababu hiyo Bi Matilda Laseko ambaye ni meneja wa haki za wanawake katika kituo cha kutetea haki za binadamu cha Chuo Kikuu cha Pretoria anasema mbali na sheria hiyo yapo mengi yanayopaswa kufanywa.
Sheria peke yake haiwezi kusaidia. Sheria ni sawa ikiwa in place, adequate sheria ni sawa, lakini itabidi pia serikali i pay attention to the other pillars ambazo zinahitajika kumaliza hii issue of gender based violence.
Pamoja na kwamba takwimu halisi za waathirika wa manyanyaso ya kijinsia ni ngumu kupatikana kutokana na visa vingi kutoripotiwa, lakini wanaharakati wa maswala ya kijinsia hapa nchini wanasema Afrika Kusini ina visa vingi vya manyanyaso ya kijinsia kwa wanawake. Mpendwa msikilizaji wa DW, nukta hiyo ndiyo inayotamatisha makala ya Mbiu ya Mnyonge kwa siku hii ya leo.
Makala ambayo imemulika vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia sanjari na jitihada zinazofanywa na serikali ili kukomesha ukatili wa kijinsia miongoni mwa jamii ya watu wa Afrika Kusini. Na ulikuwa nami Bryson Bichwa nikiwa hapa Pretoria.
DW inapatikana pia kupitia YouTube. DW Sema Uvume.
Hujambo na karibu katika Sema Uvume. Leo tunaangazia suala la biashara za mtandaoni. Ulimwengu unaenda kasi, hasa katika sekta ya teknolojia. Tumekuwa tukishuhudia watu wakitajirika kwa sababu tu ya ubunifu wao. Kuanzisha mtandao wa kijamii au mtandao wowote wa kidijitali kunaweza kukuinua kimaisha na hata kurahisisha maisha ya walio wengi. Imezoeleka katika sehemu mbalimbali duniani, hususan barani Afrika, watu kufanya manunuzi yao mtandaoni kwa kutumia tu simu zao za mkononi. Kutoka hapa Bonn, msimulizi wako leo ni mie Bakari Ubena. Tafadhali ambatana nami hadi tamati.
Ewe Burundi ngira ndakuririmbe, ewe Burundi ngucurara, usa n'ijuru risharije inyenyeri, usa n'akayaga ko kumugoroba, usa n'amazi y'umusarara, eka usa.
Aina hii ya biashara za mtandaoni imeanza pia kushamiri katika nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na kuonekana kuwavutia walio wengi. Nchini Burundi, kijana mjasiriamali Ishimwe Fahad mwenye umri wa miaka 20 na mkazi wa jiji la Bujumbura ameanzisha duka lake la mtandaoni liitwalo Fama Burundi, ambalo unaweza kufanya manunuzi na malipo mtandaoni na kisha kuletewa mzigo wako hadi nyumbani kwako. Hapa anaelezea ni lini na kwa nini alikuwa na wazo kama hili la kuanzisha duka la mtandaoni.
Mara ya kwanza kupata hii idea Fama Burundi ilikuwa mwaka wa 2018. Huo mwaka nilikuwa secondary, but nilikuwa mtoto ambao na bidii ya kufanya kitu bora. Sasa ninatizama watu wa nchi mbalimbali kuhusu wanafanyaje biashara. Ninaona kama walishafika mbali zaidi sisi. Najiuliza, kwa jua nini sisi hatufanyi project ambao tunapita kwa internet na mateknoloji ya kisasa? Kwa hiyo muda nilikuwa na inspired na mtu ambao anaitwa Jack Ma. Jack Ma, the CEO of Alibaba Group. Sasa nijiuliza, Fahadi, kwa jua nini usifanye kitu ambacho kitasaidia Warundi wengi? Na ndo sasa nilipata decision ya kufungua hii kampuni ya Fama Burundi. Ninasema acha tuanze na hii project, tukipata 6 tutafanya zengine.
Licha ya kuwa tunafahamu utendaji kazi wa maduka mengi ya mtandaoni, Fahad anaelezea kwa kina shughuli za Fama Burundi, ikiwa ni kwa wateja au hata makampuni ambayo wanashirikiana katika biashara hiyo, ambayo amesema ni kama mkombozi wa mambo mengi nchini Burundi, ikiwa ni pamoja na kuitangaza nchi hiyo kimataifa.
Kwa sasa tuna services mbili. La kwanza ni ya e-commerce, la pili ni kutembeza watu waone fasi nzuri za Burundi, yaani ni kutangaza uzuri wa nchi letu. Sasa hii services la kwanza e-commerce inasaidia Warundi na wageni kununua vitu vingi kupitia application letu famaburundi.com. Unaona, wazungu walisema time is money, na mimi naona kama Warundi wameshajua the value of time, na ndio maana anasema hii Fama ni kama mkombozi wa vitu vingi nchini Burundi, kwa sababu watu wengi wanatushukuru tena sana kama tunawapunguzia kupoteza muda wa kwenda sokoni. Wewe ukiwa na telefoni lako unafungua Fama Burundi, unaona biashara, unachoose kitu chochote unataka. After your order tuna deliver your product kwenye nyumbani lako. Na ndio maana nasema hii Fama ni kama mkombozi wa vitu vingi, kwa sababu inasaidia watu wengi.
Kama ilivyo kawaida kwa biashara ya aina yoyote ile, changamoto huwa haziepukiki. Biashara ya duka la mtandaoni hukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo matatizo ya mtandao wa internet. Mbali na hilo, Fama Burundi na hata wateja wake wanakabiliana pia na matatizo kemkem, ikiwamo katika masuala ya usafirishaji bidhaa kutokana na uamuzi wa hivi karibuni wa serikali ya Burundi wa kupiga marufuku baiskeli, pikipiki na bajaji kuingia katika wilaya zilizo karibu na mji mkuu Bujumbura, lakini Zaidi sana kutokana na uhaba wa mafuta, bila kusahau matatizo ya baadhi ya mitaa kutokuwa katika ramani iliyopangika vizuri. Fahad anaelezea wanavyokabiliana na changamoto hizo na hata kuzidisha imani kwa wateja wao. Ishimwe Fahad anasema ana matumaini makubwa hasa baada ya kusaini ushirikiano na kampuni kubwa ya mtandao wa simu na malipo nchini Burundi.
Tunashukuru tuna contract na kampuni kubwa ya payment hapa Burundi inaitwa Lumitel kupitia Lumicash. Kwa hii inatusaidia sana na tuna idea mingi mingi sana za kucreate trust kwa wa customer wetu kupitia our social media, Facebook page. Wakati wa kununua kitu kuna formula ambao unajaza. Unaweza kuandika mimi ninaishi Bwiza, ukifika barabara la 10 upande juu kidogo unaona mti, unaona gari la mweupe juu, vitu kama hivi. Kwa kampuni letu tunaona all data, then tunapeleka mzigo kwenye address that ameshajaza, na tunafanya hivi hivi na kazi inaendelea vizuri.
Bila shaka msikilizaji, umeshawahi kuagiza au kumwona mtu akiagiza bidhaa mtandaoni. Mara nyingi ni kutokana na kuvutiwa na bidhaa yenyewe, lakini pia kujaribu kuepuka kwenda mwenyewe dukani kuinunua bidhaa hiyo, na hilo hukusaidia kuokoa muda na hata nauli yako. Na swala hili la kuokoa muda linawaridhisha wateja walio wengi wa Fama Burundi, kama anavyoelezea mmoja wao.
Tunashukuru sana kwa kuwa Fama iko hapa Burundi, kwa sababu vinatupunguzia mwendo wa kwenda sokoni. Ukiwa nyumbani uko na kazi nyingi au ukiwa ofisini, utatumikisha simu yako kwenye mtandao wa internet, watakuletea vitu vizuri kwa bei ndogo. Kweli Fama ni namba moja.
Ukiwa na duka lako sehemu fulani, huwa unajaribu kuweka ulinzi wa kutosha ili kuepuka majambazi, au ukienda kufanya manunuzi yako sokoni, huwa unajaribu kuepuka vibaka na hata matapeli. Hayo yanapatikana pia mtandaoni. Hivyo ni kuwa makini unapoanzisha biashara au kutaka kufanya manunuzi mtandaoni. Kuna hatari ya kujikuta katika mitandao ya matapeli ambao wanaweza kukupora pesa yako au kuagiza bidhaa na isikufikie kamwe, au ukaletewa bidhaa isiyokidhi viwango. Rukundo Kelvin ni mwandishi wa habari wa Burundi na amehitimu chuo kikuu katika masuala ya mawasiliano. Anatoa ushauri kuhusu jinsi ya kuwa mwangalifu unapotaka kufanya biashara au kununua mtandaoni.
Watu wao wanachunguza, wao makini sana. Mi mwenyewe hapa ni mhanga, nilishawahi kutapeliwa. Sasa ni vizuri watu wachukue tahadhari sana, kwa kuwa matapeli ni wengi sana na tapeli huwezi ukamjua. Kuna ma website fulani ambao ukiyaona hivi unaona kabisa yanajinasibisha na tovuti fulani ya kampuni fulani, aidha shule fulani, aidha duka fulani, lakini usipokuwa makini sana unaweza ukatapeliwa. Watu wachukue tahadhari sana, matapeli ni wengi sana.
Kiongozi wa Fama Burundi, Fahad, anayo matumaini kuwa kampuni yake itaendelea kukua licha ya changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo, lakini ameitaka serikali na hata wadau mbalimbali kuendelea kuwaunga mkono na hata ikiwezekana kuwekeza katika mradi huo.
Fama itaendelea kutumika kwa tunajua changamoto zote tunapitiazo zinatuongezea bidii za kutumika na nguvu sana, na ninakumbuka kuna vitu vingi sana ambazo tulikutana, but tumeshaendelea na sasa tusimami mpaka tufike mbali sana, kwa sababu tunahitaji kufika mbali, na nina imani Fama itakuwa kampani kubwa hapa Afrika. Na nataka kusema kuna watu ambao wanahitaji kuinvest wakuje kuinvest mu Fama Burundi. Kitu ambacho tunataka ni support.
Duka la mtandaoni ni tofauti kabisa na maduka ya kawaida tuliyoyazoea ambayo huwa tunaonana na kuzungumza moja kwa moja na muuzaji, ambako tunaweza kuiona, kuishika na hata kuijaribu bidhaa yenyewe. Na kama ilivyo desturi nyumbani, unaweza hata kujaribu kuomba punguzo la bei. Lakini maduka ya mtandaoni yamekuwa yakiongezeka kwa kasi duniani kote na huenda ndiyo ukawa mustakabali wa biashara. Ni vyema mataifa ya Afrika, wajasiriamali na hata wadau mbalimbali kuanza kufikiria jinsi ya kuwekeza na kuendeleza sekta hii ili tusije kujikuta tumeachwa tena nyuma katika hili.
Hadi hapa sina la ziada leo katika Sema Uvume. Tumekuwa tukizungumzia kuhusu biashara na maduka ya mtandaoni, ambapo tumezungumza na kijana mjasiriamali kutoka Burundi, Ishimwe Fahad, ambaye ni kiongozi wa Fama Burundi. Tumezungumzia faida na hatari za maduka ya mtandaoni. Natumai sasa unafahamu vyema aina hii ya biashara, na utakapohitaji kufanya manunuzi mtandaoni utayazingatia hayo tuliyoyataja. Mie ni Bakari Ubena, asante kuwa nami, na hii ni DW Bonn. Zidi kuwa nasi hadi wakati na mara nyingine. Kwa heri kwa sasa.
Na kurudisha tena kwake Bruce Amani, wakati huu anakusomea habari za Afrika.
DW Habari za Afrika.
Kampala. Mahakama nchini Uganda imeiamuru serikali kutafakari upya uamuzi wake wa kulifungia shirika maarufu kabisa la haki za binadamu nchini humo. Hatua hiyo ni ahueni kwa shirika hilo baada ya operesheni zake kusitishwa Agosti mwaka jana. Chapter 4 ni moja ya mashirika 54 yasiyo ya kiserikali yaliyoamrishwa kusitisha shughuli zao kufuatia uchaguzi wa rais mwaka jana, wakati ambapo viongozi wa upinzani walikamatwa, wanaharakati wakatoweka na watu kadhaa wakauawa kwa kupigwa risasi. Uamuzi wa jaji wa mahakama kuu Musa Ssekaana umeiita hatua ya kulifungia kwa muda usiojulikana shirika hilo kuwa ni kinyume cha sheria. Mahakama hiyo imeamuru ofisi ya kitaifa inayosimamia mashirika yasiyo ya kiserikali kufanya kikao cha kujadili hali hiyo katika kipindi cha mwezi mmoja. London. Uingereza imesema leo kuwa kundi la kwanza la wahamiaji haramu wasiokuwa na haki ya kuishi nchini Uingereza wiki hii watafahamishwa kuhusu nia ya serikali ya kuwahamishia nchini Rwanda chini ya mpango mpya wa uhamiaji. Serikali hiyo ambayo mwezi uliopita ilitangaza mipango ya kuwahamishia waomba hifadhi katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki imesema inataraji mawakili wanaowakilisha baadhi ya wale waliojulishwa watawasilisha kesi za kupinga kuhamishwa kwao, huku safari za kwanza za ndege zikitarajiwa kufanywa katika miezi michache ijayo. Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza Priti Patel amesema katika taarifa kuwa hiyo ni hatua ya kwanza ya mchakato huo na wanafahamu kuwa itachukua muda. Abuja. Rais wa zamani wa Nigeria Goodluck Jonathan hajaridhia ombi la kumtaka kutafuta tiketi ya chama tawala ya kugombea katika uchaguzi wa rais mwaka ujao. Kundi la wafuasi kutoka kaskazini mwa Nigeria liliwasilisha nyaraka kwa ajili ya Jonathan kushiriki katika uchaguzi wa mchujo wa chama tawala cha All Progressives Congress APC unaopangwa kufanywa mwishoni mwa mwezi huu. Msemaji wa Jonathan Ikechukwu Eze amesema katika taarifa kuwa rais huyo wa zamani aliyekuwa madarakani chini ya chama cha People's Democratic kati ya mwaka 2010 na 2015 na sasa ni kiongozi wa upinzani hakuidhinisha ununuzi wa fomu hizo za uteuzi ambao ni utaratibu unaohitajika kwa wagombea kushiriki katika uchaguzi wa mchujo. Hata hivyo, Jonathan ana hadi wiki ijayo kurejesha fomu ya uteuzi. Algiers. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amefanya ziara ya ghafla nchini Algeria kuadhimisha miaka 60 ya mahusiano ya kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili. Lavrov amefanya mazungumzo na waziri wa mambo ya kigeni Ramtane Lamamra na kuhudhuria hafla ya kuweka shada la maua kwenye mnara wa mashujaa wa vita vya uhuru wa Algeria dhidi ya Ufaransa vya mwaka 1954 hadi 62. Vyombo vya habari vya Algeria vimesema Lavrov alipangiwa kukutana baadaye leo na Rais Abdelmadjid Tebboune. Ziara yake ni ya kwanza tangu Januari 2019 na inakuja wakati juhudi za Ulaya za kutafuta gesi mbadala zikipamba moto. Italia, Uhispania na nchi nyingine wanachama wa Umoja wa Ulaya zimegeukia Algeria wakati zikiweka mipango ya kuachana na utegemezi wao kwa mafuta na gesi ya Urusi. Ouagadougou. Jeshi la Burkina Faso limesema leo kuwa limewaua karibu magaidi 50 katika operesheni mbili. Taarifa ya makao makuu ya jeshi imesema kikosi chao kilichojibu kwa kasi shambulizi la Jumatatu karibu na mji wa Barakui wa jimbo la kaskazini magharibi la Boucle du Mouhoun kiliwakabili wavamizi na kuwaua magaidi hao. Mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka Bonn.
Na sasa Maoni yako msikilizaji.
Ahadi ni deni kama wanavyosema Waswahili, na wakati huu umewadia wakati wa kulipa lile deni la kusoma maoni kama mlivyotutumia msikilizaji, na naanza kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Ujumbe wako Cosmas Milanzi ukiwa maeneo ya Mtwara, Tanzania, umefika hapa studioni. Unasema kila laheri Rais Samia katika ziara yako huko nchini Uganda. Kutoka Entebbe, Casey Auhura anasema tunampokea Rais Samia Suluhu Hassan kwa shangwe na vigelegele. Karibu sana mama mpendwa. Nyanda Moto wa Zanzibar anasema hao wanaochezea pesa za umma wasionewe huruma, wachukuliwe hatua kali za kisheria ili liwe funzo kwa wengine. Kutoka Dodoma, Tanzania, Isaya Sambo anasema ni aibu kubwa sana kwa watumishi kujihusisha na matumizi mabaya ya pesa pamoja na kukiuka miongozo ya manunuzi ya dawa. Hapo je, hapo ni MSD? Kuna maeneo mengine? Anauliza. Ombeni Vegula wa Makambako, Tanzania, anasema namtakia Rais Samia Suluhu Hassan ziara njema huko nchini Uganda, ziara ikawe yenye tija kwa maendeleo ya nchi hizo mbili. Kutoka Dodoma, John Makuku huyu anasema mkaguzi wa hesabu unafanya kazi nzuri. Je, wanaofanya ubadhirifu mbona hawachukuliwi hatua kali za kisheria? Unauliza. Adam Salum wa Tanzania unasema hao waliokula hizo pesa wachukuliwe hatua za kisheria. Kutoka maeneo ya Morogoro, Tanzania, na kutana na ujumbe wako Hiza Mpare, unasemaje wewe? Kila laheri Rais Samia Suluhu Hassan katika ziara yako huko nchini Uganda. Mwingine huyu anayejiita nani, Jamal Kibiriti, anasema asante sana DW Kiswahili kwa matangazo mazuri, unatupata ukiwa sehemu za Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Asante pia kwa kuwa shabiki sugu wa DW Kiswahili. Kapitu Omari Kapitu wa Tanga, Tanzania, anasema vitendo vya ubadhirifu vikomeshwe kwa kuwachukulia hatua za kisheria wote waliohusika. Bashir Mnalima wa Songea, Tanzania, anasema waliohusika na ubadhirifu wa fedha wachukuliwe hatua kali za kisheria. Kutoka Mwanza, Tanzania, ujumbe wako Elisha Mazoya umetufikia hapa studio. Unasema nitoe pole kwa wananchi wa Ufilipino kwa kuangukia pua katika uchaguzi huo ambao walitegemea kuona mwanga wa kidemokrasia. Mugishagwe Laurin wa Bukoba, Tanzania, anasema kila laheri rais wetu Samia katika ziara yako nchini Uganda. Kutoka Kigoma, Tanzania, kila laheri Rais Samia katika ziara yako huko nchini Uganda. Mungu akuongoze, ziara yako iwe ya mafanikio. Ni ujumbe wake kinyozi mstaafu Sidia Fuguru huyu akiwa maeneo ya Kigoma, Tanzania. Na kwa nukta hiyo tunafika mwisho wa Dunia Yetu Leo Jioni. Nasema asante sana kwa muda wako. Mimi naitwa Babu Abdalla, kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha matangazo haya, kwa heri.
Mlikuwa mkisikiliza matangazo ya jioni ya DW idhaa ya Kiswahili ambayo huanza saa 12 na kumalizika saa 1 jioni. Tulikuwa hewani kupitia satellite Bad R4, Eutelsat 8WB, Hotbird 13B na SES 5. Hadi tutakapokutana tena hewani saa 12 za asubuhi kwa matangazo mengine ya Kiswahili, tunakuwageni kwa aherini.
Pati mundi.